Exactly.
Ndio ujue kitu ni serious, ndio ujue kitu ni serious, nilisikianga huko parliament wanataka kurudisha ile 18 years
For a woman, menstruation
16.
irudi hadi 16.
Yes.
Na unapea dem ball, una expect adu?
Usizalishe, usizalishe una
Huyu anasema to work hard.
Yes, you work hard.
Kuna wale tukiwa watu, kuna tukiwa high school. Bana, walikuwa wanapiga mathematics, mtu anapiga 96 unashangaa.
Waligia card.
Yeah, 96 now.
Mavele.
Mwalimu wa maths huyu, unajua yake ni continuous earning kama ya any other government. Huyu kijana anaweza make millions saizi, hajaona life, ata blow up hiyo do.
On set, on set, on set, on set, on set. Ni nini msanii? Ni nini?
Vipi bwana? Nipe comfort bwana. Squeeze bwana, legea legea kwanza.
Unataka comfort Kitale?
Kwani ni mkulima wa nyanya?
Toa wapi content Kitale?
Mkulima wa nyanya.
Kwani comfort Kitale hakuna? Unadhani huku ni huko Lodwar ama sijui wapi? Kitale is comfortable. Comfort tumezoea, tunapata comfort everywhere.
Comfort maybe, lakini Natembeya ni mso. Natembeya maybe ndiye ataleta, anaweza leta comfort.
Wewe una focus kwa simu sana bwana, acha ujinga.
Natembeya ataleta comfort how?
Ni nisema jina. Wewe uamini gavana wenu wale timbisa ama?
Nani ameleta comfort?
Kitu kaa hiyo.
Natembea, tembea na natembea.
Natembeya.
Tembea na natembea.
Tawe move.
I say no tawe movement. Hiyo tawe movement inaruka tunaelewa. Tawe movement.
Tawe, yani weta tawe.
Oh, weta.
Tawe.
Hata yeye.
Ndio maana tawe weta ta.
Shida yenu mnafikirianga huku Trans Nzoia ati ni place ya Waluhya mnasema Tawe. Kitale ni cosmopolitan. Tuko wase wote.
Baadaye umegundua Kitale watu ni wengi.
Mkisimjanja niko Kitale.
Na wewe Kisii wenyewe wako na pesa bado wako Kitale.
Wako Kitale.
Hata wale wa Kisii bado wa Kisii wana kama Kitale.
Waluhya, Wajaluo.
Wakisii wako Chisare, Chisare ni nje ya Kitale. Na
Ai, but pia Kisii iko bado Kitale kuna watu wa Kisii.
Chisare iko wapi?
ukivuka kuna bodi ya Trans Nzoia huko msaidi ya kwenda
Sasa
Ukienda maili 7.
kupita hapo kwenda juu huko si Kitale, huko ni Cherangani.
Hao ni Wapokoto wenye walibreed na watu fulani hapo hivyo, something like Wasamburu ndio wakamove in.
Sawa.
Wakachanganya na Wakisii hapo juu.
Sawa. Mkisii mjanja mimi nimeshasema jina sasa.
Ati mimi naitwa Mark Joel.
Si
Mama Kedamia.
Mama Kedamie.
Sale, sale, sale mixologist.
Hujawahi niambia ba.
Kumbe ni mama mtu.
Of course, mi Mama Kedamia.
Ungekosa respect ba.
Siku hizi bana wazazi ni wengi kushinda watoto kama Mark Joel. Mark Joel bana. Watoto wa siku hizi wameanza kuwa na watoto, wanaona kama sisi watoto hatuna watoto.
By the way, kwani how old do you need to be a parent?
As a man,
Exactly.
How old do you need to be to be a parent?
Yeah.
as a man lazima ukuwe na mtoto.
I think kuna tukiwa high school kwa tunafunzwa stuff fulani, mtu anaweza pata ball akiwa at how old?
High school walikuwa wanatuambia
Ama menstruation bora ianze.
Ndio ujue kitu ni serious, ndio ujue kitu ni serious, nilisikianga huko parliament wanataka kurudisha ile 18 years
Exactly. For a woman, menstruation
16.
irudi hadi 16.
Hiyo ni pedophile.
Design yenye tumeona hawa sasa tunajifaka bana. Si
Ngoja kwanza, hata ndio sema tuwarudishe 18 mpaka to 16.
mpaka 16. Oh, kwani unataka 14?
Kuna kitu kama hii bili ya juzi walikuwa wanasema ati pad wanaongeza na how many?
Hatu wanaongeza sijui na wanaongeza na 2 point something percent.
Ami hiyo kitu hainihusu.
okay.
Nilikuwa na
Hiyo mimi naungana naye, acha waongeze.
Kuongeza, okay. Hata kuongeza pad is not
Waongeze,
Like pad
okay, kuongeza hadi pad is
waongeze.
inaongezwa.
not a problem.
Ah,
Sikia.
Pampers.
waongeze, waongeze.
Wana
It's not the problem. The problem is that ina kusolve issue ukikuwa na ukinataka pads at a woman na mtoi pia anataka hiyo pampers.
Kila kitu imepanda.
You need to
Sikia.
Kila kitu
have
Ile
imepanda.
lakini hata
time ni time ya Kibaki ama ya Uhuru.
Kila kitu imepanda. Hakuna venye unaweza imagine
Time ya Kibaki ama Uhuru, hiyo pad zilikuwa za supplyiwa mpaka shule, yani ni free for free.
for free, by the way.
hawa.
But for now you have to buy it.
unajua wewe asaman wewe mtoi wako amefika ile age ya kwenda period, eh?
Ngoja kwanza, sasa kwa bill
Asaman wewe unaweza furahia mtoto wako pengine imempata yeye mwenyewe ajui, aelewe mwili yake, ajui ataanza lini.
Unajua nyinyi mnateta, nyinyi mnateta bure. Nyinyi mnateta bure.
Amekaa tu hivi class, amekaa tu hivi class,
Mbona hamtaki kunisikia? Mkate imepanda bei.
Kila kitu.
Sukari imepanda bei. Mbona hamtaki hii stuff ingine ikipanda bei?
mbona imepanda bei? Okay.
Mnakuja
Sisi hatujakataa ipande bei.
na maposta ati isipande bei.
Sisi hatujakataa ipande, sisi hatujakataa ipande bei. Ipande bei, lakini mbona hiyo do yenye inapandishwa bei inafanya nini?
inafanya nini? Inafanya nini?
Hakuna kitu financial
Tuseme sasa hii Trans Nzoia wameunda ni kama wamefanya nini?
wamefanya nini?
Trans Nzoia imefanya nini?
Ukienda kwa hospitali upati madawa, anasema nini?
Mkate ipande bei.
Government ija release funds za hospitali.
Ija release funds. Mbona?
Kwani tax tunalipa inaenda wapi?
Ile tax tunalipa inaenda wapi?
Sasa hiyo wamesema watu wanaweka kuzaa bibi ba.
Wewe mbona wewe usizalishe?
10,200.
Wewe wakati
Hapana.
Usizalishe.
unapea huyo dem ball, una
Eh.
Usizalishe, una
expect adu?
Wewe hutaki tuzalishwe?
expect nini?
Sijasema unafaa
We are
Usizalishe, serikali inatoa
okay.
all, sisi wote ni product of sex, eh?
wapi do?
Unaweza zalisha, unasikia?
Sasa hapo ndo sasa
Really?
But on your cost.
Bible hapo ndo Bible inaingilia sasa.
Sisi wote ni product of sex.
Mark.
That's why
Na Bible imesema procreate, tuzaane.
Mark, yes, Bible imesema aya, Bible inasema tunazara, si ndio?
Mbona tuende against the Bible? Uh-huh.
But in this generation utazaa on your own cost.
On my own cost, si ndio?
Yes.
why hiyo bill, mbona ile bill
Haya, mbona mimi nalipa, si ndio? Mimi nalipa government tax, nalipa government tax, si ndio?
Unalipa ndo uko na watoi. Exactly.
I expect government ifanye kitu at least in ease mahali pengine kama kwa OC ama Linda Mama wame scrap saa hizi.
That's why kuna Linda Mama.
Ruto ametoa Linda Mama.
yote imetoka.
Saa hii operation
Hakuna Linda Mama. Watoto.
Siongelei maneno ya
wametoa Linda
Hiyo bill
wazazi.
Mama.
ikisainiwa hakuna hiyo Linda Mama.
Hakuna saa hii wanaongeza nini? Wanaongeza bill, pads itaongezeka bei, Pampers itaongezeka bei, kuzaa itakuwa kuzaa
That's okay.
Siongelei maneno ya wazazi.
ni bei kali.
The reason wakiongeza everything inamaanisha utazaa na mpango,
Siongelei maneno ya wazazi mimi siongelei maneno ya wazazi.
Sababu hizi mzazi, haujui, hauelewi.
utazaa ovyo ovyo. Utakuwa na
Kuzaa ovyo ovyo aje?
Wewe mbona uzae? Kuna vitu mob.
unazaa watoto wengi kwa nini?
Wewe hata nikuulize Mark, ndio uzae kuna unaweza prevent hii stuff na mbali. Kwa nini unazaa kwanza?
Exactly.
Unateta baada ya kitu imeshatokea.
Kuna vitu zingine.
Umegundua kwa nini Afrika tuendelee manake?
Mbona
Ni country gani inataka wale watu wanazalisha watu wengi? Ni Japan ama ni wapi?
Unaona nini kitu nchi kama ni nchi gani?
No.
Ni Australia.
Au
Australia ina lack population ya nini?
Mark, wewe ni mlio unataka kuzaa tu.
Ya kufanya ya watu wa kufanya job, si ndio? Country kama hizo zinataka population.
Mark.
Yes, huku hakuna nini za job,
Unataka kuzaa.
Mark.
lakini tunalipa taxes, si ndio? Tukilipa taxes tuna expect government create job, si ndio? Government yenyewe inatumia hiyo tax vibaya.
No, unataka achana na
Ruto ndio huyo anasafiri kila siku.
Mark.
Oscar Sudi anatembea na
Mark,
leave alone my
pesa ovyo ovyo huko
Mark, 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 Mark,
president. Leave alone my
akidonate kila siku kwa
Mark,
president.
kanisa.
Wewe nitakuua.
Mark, tunaweza ongea, unasikia?
Na sisi tunalipa tax.
Mark,
Wewe
Kwani
in Kenya, unasikia, in this Kenya, unasikia?
nitakuua.
Hauwezi kuwa na more than two children. Cause itakucost in life.
Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi?
Aya, wewe za, okay, hauna Linda
Is it a law? Is it a law?
that's not a law.
Mama, hauna anything, unapata watu, uko na taxes.
Is it a law? Linda Mama ilikuwa
Okay,
Linda Mama hata bado
imetolewa.
imetolewa.
iko, but hiyo
Ndio.
Imetolewa.
bill ikitolewa, hiyo bill ikisainiwa
Achaneni na maneno ya Linda Mama.
Ikitolewa, unanisikia, utazaa on your own risk, cause all responsibility itakuwa on you.
Achaneni na maneno ya Linda Mama.
Mmesema tusizae, si ndio?
No.
Achaneni maneno ya Linda Mama.
Two children.
Wewe kama mama yako angesema wazee watoto wawili ungepatikana.
No. Tuko wawili. Mimi na brother yangu tu.
Tuongelee finance bill. Mimi Kenya naweza sema ya mwisho.
Sasa ukiteleza kwa nyumba upige kichwa chini uje.
Kenya naweza sema ya mwisho. Kenya naweza sema ya mwisho.
Ana mwingine ni mimi.
Mimi hata siwezi kupata hawa wawili sasa. Afadhali tu nisizae. Juu imagine finance bill yenye inasomwa saa hii.
itakuwa ngori.
But tunaenda kwa ina trick word.
Ni kuno zero. Umesikia kunoma.
That's why wale wanaenda ku protest. I think wako na right ya
Kunoma, kunoma, kunoma.
Hawa watu kila mtu ako na right ya kuprotest.
kuprotest. Tuko na right ya kuprotest.
Kila mtu ako na right ya kuprotest.
Like tunaweza protest tuseme nyinyi baadaye tunaweza sema hiyo government itax kila kitu.
Kwa sababu unaona
But tukiona kitu inafanyika, like tuone kama hospitali zote zimehudumiwa, hiyo iko sawa.
lakini kitu hatujakataa. Zimehudumiwa.
But haina haja tukuwa tunataxiwa but hakuna kitu tunafanya.
Yani kazi ziko. Kitu tu mnaona ni mtu anasafiri na ndege akirudi. Analala Kenya, unamuonea China. Akilala China utamuonea Sweden. Sweden na Australia. Yaani jamaa
Hiyo inajua inakwambiaje? Make money early.
make money early.
Yes, no, spend your money to travel all over the world.
He's not making money.
Wewe unataka kutravel wewe kwanza.
He's using his, unajua huyu anaongea kwa illusion
Wewe hata sikupeleka
Unajua huyu ni mwanamke, wacha nikwambie something about girls.
ya women. Huyu ni mwanamke huyu. Women.
Huyu ni mwanamke.
Huyu sasa anaweza enda
As long as uko na kuna pesa,
Daki, wewe ni kutravel.
udem anaweza enda, unaona venye ako hivi?
mwanamke atakuwa ndani.
Saizi anaweza chukuliwa na mzee yoyote apeleke mahali popote, hata huyo Ruto. Lakini mimi niko na nini?
Wewe kwani ulichukuliwa?
That means inakwambia work
Mimi niko na nini?
Kwani ulichukuliwa?
hard, work hard, work
Kama una doa acha tu aende man.
Sawa.
hard.
We understand every woman has a price, very low price, lakini ni sawa tu pia.
Hii Kenya, okay, ni sawa. Huyu anasema to work hard.
Yes, you work hard.
Kuna wale tukua watu, kuna tukiwa high school. Bana walikuwa wanapiga mathematics, mtu anapiga 96 unashangaa.
Waligia card.
Yeah,
Jamaa.
Mabele.
96 na wewe mwenyewe uko
Victor,
Mabele.
05 hivi unashtuka.
Victor.
Mimi nikiwa high school nimeenda kwa maofisi zote, mimi sijaona watu wanapiga 96.
Mimi nilikuwa na msee anaitwa Albert. Mimi hadi nilikuanga sasa nakaa kando yake hivi sasa.
anatuonyesha kile.
Albert sasa. Nikikaa naye hivi hapa tu niko on mbaya sana naye. Hadi najaribu kushika kuna hesabu nyingine ilikuanga ya circle hivi ati sijui ya kujoin manini. Alafu unapiga calculation sasa. Ah, fuck.
Sasa hata
Nilimcopy daily, daily, daily.
Okay, that's why kuna watu wako brave.
Okay, like in hii Kenya I think that's why majuu, unajua mbona majuu inatushinda?
education.
Majuu wanafanya na hii ya inaitwaje? Ule mtoto akiwa na kari yake ndio itamjenga.
Exactly.
Wanamenta talent ya mtoi kuanzia akiwa miaka.
That, yeah.
Kama vile Kenya kuna CBC.
Exactly. There's no need usome, usome, usome na usome na kuna kitu
Hapa Kenya we pop them kids out na wana sasa
Mimi kuna
itakusaidia.
wako against education.
Yes, career yako ikusaidie the early the better.
Mimi Kenya naweza sema ni education inaweza work out for mwenye anapursue education.
Mimi mlianguka.
Hustle inaweza work out kwa mtu mwenye ameamua hustle. Either way. Lakini mostly ukipursue education
okay,
Mark, Mark,
only kuna high chances unaweza fail kwa life.
sometimes hata mimi unajua mimi sikia, mimi naweza kuwa against education.
Mike, Mark, Mark, nimekuuliza swali gani?
Kwa nini?
Nimekuuliza swali gani?
Education is the key. Why pombe inatoa lock?
Oh, unajua ilimaanisha kigani?
So that well, no. Ndio nakwambia career yako ikusaidie in future.
Unajua ilimaanisha kigani?
Usiongeleshe ndugu yangu hivyo. Usiongeleshe ndugu yangu hivyo.
Nimemuuliza anajua kigani.
Career yako ikusaidie.
Okay.
Okay, wacha nikuulize about
Wewe.
Sikatai, ona, aside from education.
education. Unajua, mbona kama kuna huyu nani anaitwaje YouTuber nani Kibe. Kibe alisema nini? Ukiwa unaweza soma, ndio unaweza soma. But hakuna kitu inaweza kusaidia.
Exactly.
Mimi nilikuwa na watu shule. But hawa wase wote walikuwa naongoza, but sijaona mtu mmoja kwa ofisi.
Thank you.
Usiseme hivyo.
That's why
Okay, sikiza.
Aya, kwa
Hizo wanasikia vibaya.
education is the key, but pombe
shule wangekuwa na, unajua kwa shule wangekuwa
Oza.
inatoa key.
wanatufunza mambo ya forex.
Sikiza
Inatoa bia
Kwa shule
nikwambie kwa
iwezi.
wangekuwa wanafunza mambo ya forex.
nini. Sikiza nikwambie kwa nini waezi onekana saizi kwa system.
Exactly.
Kwa ma ofisi na ma organization nini. Bado wako young. Most of them wenye tulisoma nao pengine wamemaliza degree, wameacha degree zao, wameenda kufanya vitu zingine. So bado hawajakuja kupasuka kazi ya hiyo degree, wamedivert kwa kitu ingine.
Aya. So maana hii government kusaidia hiyo mambo ya degree itatusaidia aje?
Time ikifika
Exactly.
Kwa sababu mtu amesoma, mtu amesoma.
degree ni tungoje tu mtu aretire, kitu tu yenye inaweza wa reduce retirement, wafanye job.
Mark, acha nikufunze.
Unaona kitu yenye imefanya.
Acha nikufunze kitu moja.
Mark, your education is a no.
Acha nikufunze kitu moja ya
Education is good
Is
kukua happy.
if it works for you.
a no. It's work, but it does not work for many.
Acha nikufunze Mark kukua happy.
For many.
No.
Acha nikufunze kukua happy. Unaona msee mwenye amemaliza form 4 anasemanga afadhali mimi nimemaliza form 4, lakini yule mwenye hajamaliza form 4 anatamani kuwa na hiyo certificate ya kuwa form 4.
Ana wish.
Ukimaliza hii fourth unatamaningi kuwa na degree.
Yeah.
Na ukipata degree utatamani kuwa na masters. Ukipata masters unatamani kuwa na PhD. Sasa wewe sitaki kusema na degree yako. Na degree yako kuwa comfortable.
Haisaidia.
Si ati unaona?
Kuwa comfortable.
Like you had a friend Mark, kuna friend fulani alikuja hapa kijana kwa kwambia amepiga course zote.
Lakini but
Yeah. Huyo boys aliniambia alikuwa amefanya course gani? Nimesahau course yenye alikuwa amefanya, sijui ni BCom ama nini. Jamaa amefanya.
Hiyo hadi mimi najua sasa. Hiyo najua na sijaenda course.
Mark, unaweza kuwa umepiga hizo zote but ati una job,
So
But I think hiyo kitu isaidie.
hauna job by that.
okay, mimi kenye naweza sema, mimi nimemix, niko na mabeste wenye education wamepursue education na sisi wenye bado tuna hustle.
Education is a no. Experience matters. Which one is better?
Either way, if it works for you venye nimesema.
Sema, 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 sema.
Which one is better? Wenye wamesoma ama wenye hawajasoma?
Wenye hawajasoma.
Which one is better?
I think wenye wajasoma, I think hao sasa ndio wako na maisha
Okay, sikiza nikwambie.
Wako better.
mzuri.
Sikiza nikwambie.
Very.
Sikiza nikwambie, mtu mwenye hajasoma.
Kuna ule msee sikia kwanza, kuna ule msee alitoa wimbo ati mwalimu wa maths. Unasema huwezi ende mbali.
Hapa ni wapi?
Odi wa Murang'a.
Huyu msee
Alafu alisema nini?
Odi wa Murang'a.
Kwa
Hapa ni wapi?
Mimi naambianga
ba ni mbali.
Hapa ni wapi?
sikia kwanza,
Kwa ba ni mbali.
It doesn't matter ni kwa hapa.
something fact about internet inatusaidia siku hizi.
Odi ni mbaya.
Mark.
Huyu msee ukiangalia pesa na earn saa hii ni ule moda wake wa month.
Mwalimu wa maths.
I think anashinda moda wake.
Mark.
Okay, huyu kijana sahi.
Amesema kwa ba hapa ni wapi, si ndio? If huja make that money, hautaenda kwa hiyo bar.
Hapa ni wapi?
Mzinga ni.
Okay, huyu kijana anaweza kuwa ame make money now, lakini hataendelea ku maintain ku make hiyo money
So ume make dough. How do you mean?
Kuna mwalimu mwingine wa maths nakumbukanga.
Content ina come every time.
for some time, si ndio?
I know.
Huyu mwalimu wa maths huyu, unajua yake ni continuous earning kama ya any other government. Huyu kijana anaweza make millions saizi, hajaona life, ata blow up hiyo do. In few years atarudi kama hawa vijana sijui wa gari mwingine sahii ameokoka anahubiri huko. Wa Sailors Gang.
Mark,
Mwingine anahubiri huko.
Atulie kwanza.
ata blow, but
Tulia Mark.
Atarudi kama huyo.
atakuwa creative, ata make another
Lakini huyu mwalimu wa maths,
Mwalimu wa maths.
content.
huyu mwalimu wa maths ataendelea kupile
Hapa ni wapi?
Acha nikwambie Mark,
wealth yake pole pole.
Mzinga ni
With time ata create wealth.
Sikia nani,
nyinyi mko na mambo
Huyu kijana ni
sikia
mengi.
rich lakini hana wealth.
government italipa hao walimu, unanisikia?
nani, sikia nani, sikia Ongeki.
Vile alisema for 12 months, unanisikia?
Kama kitambo mimi nilikuwa mtoto, I think watu kwa wanaheshimiwa ni chief na
But hiyo money hatuwezi
Daktari.
walimu na wadaktari.
Ati pale ilikuwa
Mbona msemi
Siku hizi hizo
nani?
polisi?
vitu zimeenda wapi?
Polisi, polisi.
A polisi walikuwa corrupt tu kuanzia kitambo.
Polisi.
Exactly.
Polisi.
That is why we have
Polisi to withdraw.
I think polisi
never, umeona ukisikia
Withdraw the police.
utumishi kwa wote, I think polisi inafaa ikuwe
polisi ule hongo.
Utumishi kwa wote all time. Utumishi kwa wote.
inafaa kuwa inasaidia gava na inatusaidia sisi.
Hao pia ni
Lakini inasaidia.
So nyinyi ni kama mnatu balance, nyinyi mko katikati.
mandugu zenu.
Lazima msaidie gava na lazima msaidie sisi.
Lakini hawa wamebend upande wa kutufinya sisi na kulegezea kwa gava.
Kama
Kwa sababu gani?
Corruption.
Gava inawapea
hapo ndo place
Hapana, hapana.
kazi na inawadefend.
ndo place inalipa.
Unajua nyinyi mnalaumu.
Ingekuwa sisi wananchi tunalipa hii tunalipa wale
Nyinyi mnalaumu polisi na hii gava yenye iko kama hii ya saa hii. Ni nyinyi mnatupea, si nyinyi huwa mna vote. Nyinyi mnatupea hiyo gava. Sasa si polisi work under gava. Under gava yenye nyinyi mmechoose.
Kwa sababu polisi haiwezi kuwa against.
Once tumechoose president, sa ndiye anakuwa under, yeye ndiye huwa ucommand polisi.
Hakuna citizen huwa ana choose president mwenye anajua atamlead vibaya.
Wewe unasema ulidanganya.
Ah, ngoja kwanza.
Kila citizen, kila citizen,
Sikia, sikia.
Very true. That means Ruto lied to you that
kila citizen, kila citizen huwa, kila mtu mwenye alivotia Ruto, kiza, kila mtu mwenye alivotia Ruto alijua kwamba Ruto
Don't touch my president.
atakuwa the best by exactly.
anaelewa shida ya mwananchi. Ruto anajua shida ya mama mboga.
Sikia kwanza.
Very true.
Wacha nikwambie, wacha
Ni nani anajua shida
Ruto sahii Ruto anachukia
He lied.
zote?
He lied.
maskini vibaya sana.
wale place penye tulifail,
He lied.
Just wait, just wait.
unaona penye tulifail ni ukabila. I think sisi tulivote about ukabila.
He will deliver. He will deliver.
Exactly.
Sisi kuna watu wakutaka Wajaluo washinde.
He will deliver.
Kwa sababu Mjaluo ni ule mtu anasema baba ako kwa
Ama wa
Mi kwanza unaona sahi kama youth man, nikipatana na wewe uanze kuniambia ati wewe ni mkabila gani?
kiti.
Venye nyinyi mnaniita Mkisii hapa kwanza hiyo kitu yenyewe.
Acha. Mark, ebu,
Hiyo kitu ni bambi. Ukianza kuniuliza mimi ni mkabila gani?
Hiyo ndio tribalism tunaongelea sasa.
Mark, Mark, ebu kaeni tumfikirie that Mjaluo ama baba angeshinda.
Mse kusaidia.
Hii country tungekwaje?
Wewe unaamini baba hawezi provide good leadership to this country?
I know. Haezi to lead.
Hiyo ni mentality yenye Wakikuyu
Yeah, mentality gani?
Mi kwanza
wameplantiwa ya kuchukia Raila.
Okay, Akikuyu
mimi unajua mi I don't
I don't
and Wakikuyu na Nandi, that's the only thing I
listen, mi sisikizangi women. Siwezi sikiza women.
Wakikuyu na Wanandi wamelead hii country, hatujakataa.
for the rest of life.
Once unasema Raila afadhali hata nichukue Wajackoyah.
Wamepeleka wapi? Wamepeleka wapi?
Hakuna.
Wamepeleka wapi nchi?
Okay, mbona mkuchoose Wajackoyah over all the people?
Haya. Haya, sema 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 sema.
Anyway, hatungechagua Wajackoyah kwa
Nani alifanya nini?
Mbona mungechukua Wajackoyah?
sababu
Si Wajackoyah alikuwa there.
Wajackoyah.
Why mungechukua Wajackoyah?
Wajackoyah tunajua.
kuna hiyo naye haiwezi.
Only youth.
Hiyo yenyewe haiwezi.
Youths ndo mngempick.
Wajackoyah naye yes.
Only youths mngempick, but
Wajackoyah haiwezi.
Wajackoyah naye yes.
parents wangepick Wajackoyah.
Wajackoyah naye ni ngumu.
Ingekuwa lifestyle poa.
Wajackoyah ni ngumu.
Wewe imagine una
Wajackoyah anataka capital city iende Isiolo.
Imagine.
Itoke Kanairo. Unajua Kanairo venye Kanairo ni poa.
Wesikia? I know.
Kwanza watu wa Kitale kwanza.
In fact, the biggest city in Africa
Okay, unajua okay, mtu akitoka Kitale aende Nairobi.
You had to travel 8 hours kutoka Kitale
after
To Nairobi.
to Nairobi.
Yeah.
Juu Nairobi ndio kila kitu. Sasa imagine unatoka Kitale unaenda Isiolo ati sasa unaenda.
Lakini sisi youth ikifikanga mahali pa election, mnaweza sifu sijui Wajackoyah nana, lakini ikifika pale kwa ballot sisi huwa tuna vote basically
Vitu ni different.
in Kenya,
Vitu ni different.
according to our tribe.
in Kenya I think watu wana vote na pesa.
Exactly.
Wewe unaona ma MCA, eh?
Lakini kama Ruto alibuy voters, Ruto alinunua wapigaji kura.
Si ndio hivyo sasa? Ni pesa
Alidanganya watu.
Okay, that's why nilikuwa nakuambia Mark, make money earlier.
Hapana, hapana. Hapana, Mark achana kusema vitu.
Ruto haja make money. Ruto amethrive through our taxes.
Okay. Alitumia nini? Okay,
Taxes.
Hapana, hapana. Wewe ni raia mbaya.
alifanya nini? Pesa zake ndio ilimfanya kwa hiyo kiti.
Hapana, Ruto
Mimi
Hapana,
alikuwa
naweza kwambia
hapana. Mark, you are wrong.
mkulima wa
Let me help you. Let me help you.
politically mimi najua nini at least history ya Ruto kidogo.
Let me help you. Let me help you in thinking.
Nimesoma, si ati nilikuwa hapo, nimesoma kidogo
Acha nikusaidia. Umesoma nini? Mark, umesoma.
politically nimesoma history ya Ruto kidogo, unacheki.
Huku sawa nini?
Naweza kuambia kidogo kiasi.
Acha tu.
Ruto history yake alitoka kwa kuuza kuku.
Yes.
Hiyo ya kuuza kuku bana,
Mark, umesoma.
Mayai.
By the hiyo kuku, ya kuuza kuku ni kitu tu
Mark, unaweza sema umesoma.
Nimesema nimefanya history ya Ruto.
okay, anauza kuku but inamfinika vitu mob.
Wewe unakaaga bana. Unajua una ubongo mbaya sana.
Umesoma.
Hao ndo mataikun sasa wanaondokea hapo.
Ah, endelea na podcast, endelea na podcast.